Kwambia niko maeneo ya Kilifi. Tunawapataje ndugu zangu? Tunawapataje Kilifi? Tunawapataje Kilifi?
Ndani ya Kilifi unaweza kutupata moja kwa moja kupitia www.iqrafm.webradiosite.com.
Yes.
Unatupata moja kwa moja ndani ya Kilifi, ama unatufuatilia ndani ya YouTube tukiwa tuko live YouTube pale, ama 95.0, ama pia unaweza kutupata kupitia kwa social media platform zetu hizi ambazo kwamba tumeingia moja kwa moja pale.
Yes, sir.
Unaweza kututembelea ukatufollow pale na ukatupata moja kwa moja.
Kabisa.
Ala kuli hali tunatembeza
Kabisa.
kutembeza.
Tupatie kibwagizo cha Rushara.
Yaani hii design ya zile Ferrari, so Ferrari, Subaru zile za kuchukua Wakenya.
Naam. Naam. Subaru.
Tunatembeza.
Sigari. Subaru bana, hizo bana zimeharibiwa jina kabisa Subaru.
Bwana we. Bwana we. Unajua mimi unajua nilivyokuwa mdogo nilitaka kuwa neurosurgeon.
Gari nzuri.
True story.
Ndio.
Daktari ule wa kutengeza mishipa na fuse zile za ubongo.
Na za ubongo, ndio.
Lakini nikaenda nilipofika form 1 hapo naingia form 2. Nikasema wacha niwe surgeon. Surgeon imetosha. Tukaingia form 3 hali ikawa ngumu.
Sajo nikatoka kaja Pigeon.
Nikasema acha niwe doctor wa kawaida.
Sajo nikatoka kaja Pigeon.
Nikasema niwe doctor wa kawaida.
Ndio.
Tulipoingia form 4, nikasema kwani nikiwa patient kuna shida? Nikasema acha nikuwe patient kabisa. Nimemaliza form 4 nikasema nataka kununua gari. Nikasema gari huu mwaka upiti nanunua gari. Ngajekea, wajua nilisema nanunua gari gani?
Aina gani?
Range Rover.
Range Rover.
Lakini sasa jinsi mwaka unavyoenda nikasema wacha ninunue Subaru. Lakini hii mwaka juzi juzi Subaru ninavyoona venye inatumika. Ndugu yangu, wacha ninunue Vitz.
Imekuvunja moyo. Ay.
Wacha ninunue Vitz. Na imeisha hivyo. Hakuna story. Muhati Vitz cheke.
Umepewa salamu kwanza. Pokea salamu.
Nimempa salamu Muhati hata kutokea magari makubwa makubwa pale. Vitz pia ni gari.
Pokea salamu kutoka kwa Magwaya ndani. Magwaya ndani.
Haya.
Anakusalimia akiwa maeneo ya Mombasa.
Asante sana.
Anasema nawapata na najua hambahatishi. Haya, Munira anasemaje?
Shukrani sana.
Anasema ndani ya TikTok mawasiliano kwa mazuri, yuko ndani ya Ethiopia kule. Unasikia Kenya nyumbani. Huyu Munira yuko Ethiopia. Imagine yuko Ethiopia.
Bwana we, shukrani sana wale wote ambao kwamba kuna bwana anasema hujambo.
Anatupata loud and clear. Fabi huyo. Fabi ni wa Kenya huyu, lakini anasema yuko maeneo fulani fulani kule.
Anyway, daktari,
Da, bismillah. Wacha nipige nyundo.
kuna nyundo umesema unataka kutugongea.
Napigia nyundo.
Seremala tumejitayarisha na magwanda yetu. Mwarabu wa Pemba sibahatishi na kilemba changu.
Asante.
Twende.
Kwanza ningependa kumwambia msikilizaji na nataka kumpa fursa ikibidi ya dakika 2, dakika 1.5 kuweza kuchangia haya ambayo rais alizungumza. Kuanzia kwanza kabisa ile sauti ipo.
Ipo.
Hebu nichezee sauti kwanza ya rais akizungumza, halafu nije na haya ambayo niko nayo na ni ushahidi wa macho yangu mimi Daktari Faru.
Rais alisema yafuatayo, na ningependa tusikize kwa makini, maana ni kauli ya rais mwenyewe.
Ndio.
Ni sauti ya rais mwenyewe, na alisema kauli hii.
Our redesigned universal health coverage strategy, Taifa Care, is overcoming the technological and operational challenges to ensure that every citizen, regardless of status or means, has access to quality, affordable healthcare. The scale, boldness, and ambition of Taifa Care are unprecedented, and we are confident that the challenges became part of this program initially have now been overcome.
Umesikia kauli yake?
Asante. Kwanza natoa shukrani kwa Amina, dada yetu huyu Amina, aitwa Amina wetu, huyu ni wetu. Yuko maeneo ya Qatar, anatupata vizuri loud and clear. Karibu sana Amina katika mtandao wetu wa kijamii.
Unprecedented, and we are
Vile vile pia anakwambia yuko Kajiado huyu, anaitwa Abdul Jabbar, yuko Kajiado. Shukran. Sasa rais amezungumza haya. Ndugu yangu, rais anazungumza jambo la maana zaidi.
Yes.
Rais amesema kwamba wananchi wote wa Kenya wasiangalie Wahindi, Waarabu, Wakikuyu, Wataita, Wagiriama.
Wote wapate huduma sawa. Amehakikisha kwamba huduma zote katika hospitali, yule mama mwenye pesa ambaye hana apate matibabu sawa. True or false?
Amehakikisha kwamba mambo ni shwari saizi. Kitambo mlikuwa mnalia, lakini saizi mambo ni sawa sawa.
So according to my research, according to my proper research, my brother,
Yes, research yako kama daktari.
nimekuwa Mombasa. Nimekuwa Mombasa, nimekuwa maeneo ya Kilifi pia. Mombasa Coast General Hospital.
Yes.
Mombasa Coast General Hospital. Nimekuwa na Kilifi Hospital.
Yes.
Hizi ni hospitali kubwa, manake kuna mtu wangu ambaye yuko hospitali tunamhudumia. Brother, let me tell you loud and clear.
Yes.
Problem haiko kwa waziri wa afya. Problem haiko kwa rais akiongea, mnasema ni muongo. Rais si muongo. Problem iko katika madaktari wetu wa Jamhuri ya Kenya. Niulize ni kwa nini? Bro, nimetembelea katika hospitali kuu ya Makadara
Yes. Unajua nakusikiza kwa makini.
kwa siku mbili mfululizo. Nilichokiona ndugu yangu usitake kukiona katika maisha yako.
Uliona nini?
Hospitali ile ufisadi, nakwambia serikali imepiga marufuku mambo ya kwamba eti kwa sababu daktari fahamu anajulikana, nikienda pale napokelewa mbio mbio, natibiwa, wengine walikuja jana hawahudumiwi.
Hospitali ya Elia juu ya maji ama?
Serikali imeondoa hiyo kitu. Sasa hii mambo ni system, hakuna kuhongana, kila kitu kwa mtandao.
Yes.
Hilo jambo madaktari hawalitaki. Are we together? Nimekwenda shuhudia mama sikio hawataki.
Kwa hiyo madaktari hawataki mtandao.
Hii mambo ya kwamba ati lipa hapa unalipa pale, alafu ambiwa chukue karatasi nenda kwa daktari fulani wa meno muangalie. Hii kitu bro, kuna kitu kinaitwa delay tactics, ndio mkereke na hiyo huduma.
Shida iko wapi?
Nisikize kwa makini, ndio mkereke na hiyo huduma. Nimekuwa pale kwa hospitali Mombasa nikajishuhudia kwa macho yangu, ndugu yangu, mtu wako atakufa ukiona kwa macho hivi, atakufa hapo. Kama umetegemea apate matibabu, uongo. Serikali inajua kwamba kila kitu, madawa yako, madaktari wako, lakini delay tactics za madaktari zinakuonyesha kwamba hawa watu hawapendi huduma hii, wanataka ile ni shika, twende hivi, shika wapate kwa mkono. Mama anatokwa na mabuu kwa masikio,
Ayaya.
harufu inanuka pale, hamwezi kaa karibu. Huyu mama anauza makaa, mtoto wake anauza kuni, amechanga changa, amekuja pale bro, amewekwa siku tatu. Mpaka namuuliza mama, hili sikio latoa maji namna hii, umekuwa hapa lini? Nakalangu sana ha, mimi nakuzazuzi ha, beka mbanzerero hanzerero diktari kaho ha ha, hata kamba mboze magana mairi kule ngaria kuria hu namba benu ndata cha kusa kumida ziloni ndapa ha ha mimi hapa. Anazungumza Kigiriama, anasema ya kwamba mimi nilikuja tangu juzi hapa kuja kumuona daktari, nikaambiwa nitoe 200 nilipe kitabu, nikalipa kitabu.
Aha.
Kulipa kitabu nikaambiwa daktari ambaye nitamuona hayuko, nije saa 8. Amekuja saa 8 daktari hayuko. Alipokuja nikuja saa 9. Saa 9 alipokuja akaambiwa ngojee mpaka saa 10 jioni. Saa 10 ilipofika daktari afunga zake nyumbani, njoni kesho. Ushaelewa?
Kuna bwana hapa aitwa Abdul Jabbar.
Naam.
Anasema hivi, kaka, hiyo maneno ni kama kanzu mpya, shehe ni yule yule.
Yule yule, sio si uongo. It's true bro. Haki ya Mungu alai. Mama anatokwa na wadudu wanatoka kwa sikio, harufu. Halafu mwingine akaja akasema, nyinyi si mlitaka huduma hizi ziende kwa mtandao? Sasa tutasaidikani. Leo utangojea kwanza. Kuna watu walikuja tangu juzi tunangojea hao. Kwa hivyo nyinyi mko kwa system. Lakini wanakufanya hivi. Sasa ushajua kwa umelemewa. Anakuandikia barua, anakupatia. Ili usaviwe haraka haraka, wanakutuma kliniki nyingine. Shika hii,
Ili upokee huduma ya haraka haraka.
nenda kule wapatie hii. Ukienda kule hiyo sikio kama ulikuwa utibiwa na shilingi 300 hapo Makadara ama shilingi 1000, kule utaenda kutoa shilingi 5600. Huduma zile ukishazipata kule, utakuja kwa huyu akupe dawa huku. Are we together?
Yes.
Are we with us?
Yes, I'm with us.
Very good. Bro, hii ni shida iko. Kina kijana mama jicho lake hili jicho la bembea chini amelishikilia hivi jicho hili. Amepigwa na ng'ombe wakati akaenda funga ng'ombe, jicho limetoka bro. Amefungwa bandage hapa, jicho liko upande wa pili huku. Bro, 1 week hajaona daktari. Alafu tuambiwa ati sasa Kuanzia Jumatatu ndio mgomo unaanza. Kuanzia next week mgomo unaanza. Sasa hivi hawahudumiwi na mgomo bado. Hayo ukija mgomo utakuwa mgomo nini sasa? What are you gomaring? What are you gomaring? Na tayari nyinyi Mungu kazi zenu hazionekani.
Let them goms. Let them goms.
Let them goms and go home.